Mgomo wa madereva wa daladala katika halmashauri ya Kigoma Ujiji waliokuwa wakilalamikia biashara ya usafiri wa bajaji hatimaye umeisha baada ya kudumu kwa siku tatu mfululizo. Madereva na wamiliki wa daladala walikuwa wakilalamikia SUMATRA kwa kile walichokiita ni biashara holela ya usafirishaji wa abiria kwa bajaji. Na hivi sasa moja kwa moja tunaungana na mwenzetu Jacob Ruvilo ambaye yuko mkoani Kigoma. Ruvilo, mgomo umemalizika, wamekubaliana nini?
Kimsingi katika kikao nilichokieleza hapo jana baina ya kamanda wa polisi mkoani Kigoma ASP Martin Otieno pamoja na vile vyama vya wamiliki wa daladala ndani ya manispaa Kigoma Ujiji na zile zinazoenda nje Kiboa na Kibota, inaonekana kuwa na matunda fulani kwa sababu tayari hii leo mgomo umemalizika, kwa maana ya mambo ya msingi mawili ya wamekubaliana. Kwanza ni kwamba yale malalamiko kwa askari wa usalama barabarani wamekuwa wakiandika faini bila hata kuwahusisha madereva. Jeshi la polisi limeeleza wazi kwamba sasa inabidi umakini uongezeke, kwamba lazima kuwe kuna maelewano baina ya anayetuhumiwa na mtuhumu, kwa maana ya polisi na dereva. Baada ya hapo, kama kutakuwa kuna haja sasa ya kulipa, ndipo watakapoandika na watakaposhindana basi watapelekana kituo cha polisi ili kusionekane hayo madai ya kubambikiwa kesi. Lakini dai la pili lilikuwa ni swala la bajaji kufanya shughuli zake bila kuwa na kituo maalum, jambo ambalo kwa mujibu wa katibu wa Kiboa Juma Almasa amesema wamekubaliana kwamba sasa hizo bajaji kwa sasa zitakaa katika maeneo yake. Kwa hiyo wao wanasema wamekubali, lakini kwa maana ya sasa kuanzia leo watakuwa wakiangalia utendaji kazi wa hizo bajaji. Je, zinapaki kungoja abiria au kimsingi zitakuwa zinaranda ovyo kuwatafuta abiria maeneo ambayo hata haisi au daladala zitakuwa zinapita kwa maana ya stendi. Kwa hiyo walichokisema utekelezaji wa haya iwapo hautakuwa vizuri, huenda mgomo huu ukarejea, lakini kwa sasa wamekubaliana, na hivi tunapoongea haisi kwa maana ya daladala ziko njiani na shughuli za usafirishaji zinaendelea.
Na nilitaka nikuulize hilo kwa sababu hapo uliposimama katika vyombo vya moto vinavyopita tunaona zaidi bajaji, daladala hazionekani. Ruvilo.
Kimsingi ndio hivyo, zinaendelea zote. Kwa kikubwa bajaji inaruhusiwa kupita hapa, lakini swala inaelezwa isisimame kumchukua abiria njiani, akodiwe kutoka kwenye kituo chake na aende sehemu. Akishamshusha abiria inabidi arudi kwenye kituo chake, vinginevyo daladala wanasema hawatakubali na mgomo utarejea.
Ruvilo, asante sana. Najua mengine zaidi pia tutayapata katika taarifa zetu za habari zinazofuata siku ya leo. Tulikuwa tukizungumza naye moja kwa moja kutoka Kigoma juu ya kumalizika kwa mgomo wa daladala ambao umedumu kwa takriban siku tatu.